Atembee kila pahali. Na rais, I want to encourage you ya kwamba safari zako, they have put Kenya on the world map, na wawekezaji wengi sana wanataka kufika hapa Kenya kwa sababu umetembea na watu wamejua Kenya ni pahali iko na amani na iko na environment ile ya kuleta investment. Kwa hivyo we want to encourage you to continue going out na uendelea kuletea wananchi maendeleo. Tumekubaliana watu ya hapa? Mtajipanga na huyu rais wetu pale mbele. Na mimi nataka kupongeza nyinyi kwa kuchagua gavana wetu kwa tikiti ya UDA. Pongezi sana. Pia huyu MC wetu. Na pale mbele watu ya pwani pia, kama mnataka kumuunga huyu rais wetu mkono. Tumeona viongozi wamekutana juzi, wamesema wameungana, wanataka kuunga rais mkono, maendeleo ifike hapa pwani. Pia tunawaomba wakubali ndio tutembee pamoja pole pole, wakuje kwa chama chetu cha UDA, tutembee safari moja ndio maendeleo ipatikane na kazi iendelee vizuri. Asanteni sana kwa hayo mengi. Ningetaka tumkaribishe kwa makofi na shangwe na vigelegele Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Thank you very much, Mr. Deputy President. Wananchi wote wa hapa Wasini na Mkwiro, hamjambo? Assalamu alaikum. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Kwale, kufika hapa Lungalunga constituency na katika island hii ya Mkwiro na Wasini. Na tumekuja hapa kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Kwanza nataka niwapongeze watu wa Kwale, watu wa Wasini, watu wa Mkwiro kwa kura zenu. Mimi nasema asante sana. Na vile tulikubaliana na nyinyi, tukimaliza uchaguzi tunaendelea na maendeleo. Si ni kweli? Na ndio nimewatembelea hapa leo, hata ingawaje mnasema ni mara ya kwanza rais kufika hapa. Mimi nimefika hapa makusudi kwa sababu maendeleo ya kila sehemu ya Kenya ni ya muhimu. Maendeleo ya hapa Mkwiro na Wasini ni ya muhimu kama vile maendeleo ya Nairobi, Mombasa na sehemu zingine za Kenya. Hapa hatujakuwa na stima kwa muda, lakini leo kupitia kwa mpango huu ambao tumefanya na marafiki, na nataka niwashukuru marafiki wa Kenya wale ambao wameshirikiana na sisi ili kutekeleza mradi huu kwa manufaa ya watu wa hapa Wasini na Kwale, kwamba leo hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima, na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepataka vijana wa hapa wavuvi waweze kuitumia kama landing site. Pale tutaweka vifaa na tumekubaliana na gavana wenu, na mimi nataka nimpongeze gavana wa hapa Mama Fatuma Achani kwa ile kazi amefanya pale kwa landing site. Ile encouragement namwambia ni kwamba hiyo landing site ukishajenga, tutakusaidia kama serikali ya kitaifa kuweka vifaa, kuweka value addition na processing program, kuweka pale cold room, kuweka pale mahali barafu, ndio hawa wavuvi wakienda kule kuleta samaki waweze kupata mahali ambapo wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba samaki hiyo isiharibike, na vile vile tuwasaidie na value addition ama vifaa ya processing, ndio muweze kufikisha mazao yenu ama mapato yenu ya samaki kwenye soko kwa hali ambayo inatosha. So sote tunakubaliana ya kwamba harakati hii ya kupeleka Kenya mbele itajumuisha wananchi wote. Na ndio mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mkwiro na Wasini, mjue nyinyi ni washirika wetu na mpango yetu ni kufanya kazi pamoja na nyinyi. Watu wa Mkwiro na Wasini, mko tayari tushirikiane jameni, tuendeshe Kenya mbele? Mko tayari? Mbali na fish landing site ambayo iko hapa katika ufuo huu wa bahari, kutoka kule Lamu mpaka Vanga hapa tunajenga fish landing sites 11. Leo katika mtaa wenu hapa Wale BMUs, wale vijana wazee na wale wengine washirika ambao wanaenda pale katika bahari kutuletea samaki. Leo tumekuja hapa na milioni 700 ya kusaidia hizo vikundi. Na ni kwa sababu tunajua ya kwamba kuna rasilimali nyingi katika bahari hii, lakini kwa sababu ya changamoto kwa wale wavuvi wetu hawajaweza kutusaidia, ile potential iko pale haijaweza kufaidi Wakenya kwa njia inayofaa. Na ndio sababu tumeweka mikakati kamili, tuweke fish landing site, tufanye training ya hawa vijana wavuvi wetu, tuwapatie boat ambazo watatumia kwa uvuvi, na vile vile tuweke landing site hapa, wakilete hiyo samaki yao isiharibike. Na vile vile leo tunaenda kuanzisha hapa Shimoni fish port ambayo tumeweka zaidi ya bilioni 2 ya Kenya kuhakikisha ya kwamba rasilimali yetu ambayo tutatoa katika bara la Hindi tutaitumia kuhakikisha kwamba kuna chakula katika taifa letu la Kenya, vijana wetu wapate ajira, na vile vile tuongeze mapato kwa wananchi wa sehemu hii na tuendeshe uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo fish port ya Shimoni, nyinyi mnajua imezungumziwa miaka 30, haijafanyika. Leo naenda kuanzisha na ndani ya miaka 2 itakuwa imekamilika, ili tuanze kuitumia katika kusukuma uchumi samawati katika sehemu hii ya pwani na katika taifa letu la Kenya. Na ndio nataka niwaulize vijana wa hapa pwani, wakati tunapanga kazi hii, fish landing site, tunapanga port, tunapanga BMUs, tunapanga fish landing port ya hapa, nyinyi vijana, kina mama, wazee wa sehemu hii, mjue umuhimu wa hizi vifaa ndio muweze kuzitumia kujipatia ajira, kujipatia mapato na kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba jukumu moja, tatizo moja la muhimu sana ni kupanga ajira ya vijana wetu. Na hiyo ajira ndio tunatumia uchumi samawati kupanga ajira ya vijana wetu. Kwa hivyo vijana, mnielewe vizuri, mchukue nafasi yenu, mchukue nafasi ambayo itatokea kwa haya mambo ya blue economy, ndio tuweze kutumia mchango wenu katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vile vile hapa Kwale niliwaeleza tutapanga mambo ya housing ili tuweze kupanga.